Asante nyote ambao mnaendelea kutufuatilia. Cha msingi na cha muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment yale yote ambayo tunaendelea kukusogezea. Na sasa niende kukudodosea yale ambayo yanaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo kwa sasa hivi kilichokuwa kimepamba moto ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kushika hatamu kule kwenye taifa la Uswizi, ambapo yako mapendekezo mbalimbali yameweza kuibuliwa na viongozi walioweza kukutana pale. Na kubwa zaidi ni kwamba mataifa 80 kwa pamoja yameunga mkono uhuru wa Ukraine kuwa ni msingi wa makubaliano yoyote ya amani ya kumaliza vita vya Urusi vilivyodumu miaka miwili. Lakini mataifa mengine muhimu yanaendelea katika mkutano unaojadili amani ya Ukraine unaofanyika Uswizi hawakuunga mkono hoja hiyo. Makubaliano hayo ya pamoja yaliukamilisha mkutano wa siku mbili ambao umefanyika kwenye eneo la mapumziko la Bürgenstock bila kuhudhuriwa na Urusi ambayo haijaalikwa, lakini washirika waliokuwepo walitarajia Urusi wepo ili kushiriki kwa ajili ya amani ya maeneo hayo mawili. India, Saudi Arabia, Afrika Kusini na Umoja wa Falme za Kiarabu zilizoshiriki mkutano huo kupitia mawaziri wa mambo ya kigeni na hata wajumbe wa viwango vya chini ni miongoni mwa mataifa ambayo hayakutia saini hati ya mwisho katika mkutano huo iliyojumuisha masuala ya usalama wa nyuklia, usalama wa chakula na ubadilishanaji wa wafungwa. Brazil ambaye ni nchi mtazamaji haikutia saini hati hiyo, lakini Uturuki ambaye ni mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine ilitia saini hati hiyo. Vilevile viongozi wa dunia wameunga mkono uhuru wa Ukraine na ulinzi wa ardhi yake katika siku ya mwisho ya mkutano huo wa kilele wa amani huko nchini Uswizi. Viongozi hao pia wamejadili namna ya kumaliza vita kati ya Moscow na Kiev pamoja na hitaji la kufanya mazungumzo na Urusi, lakini wakashindwa kuelezea ni jinsi gani na lini hilo litafanyika. Nikwambie, hichi kilichofanyika kule nchini Uswizi ni jambo la kuchekesha. Kujadili kutaka kuleta amani, lakini yule ambaye alianzisha jambo hili ambaye ni taifa la Urusi hajaalikwa katika meza ya mazungumzo. Sasa hapa tayari ule muafaka au ile tunazungumzia nia ya kuleta amani inaonekana kufifia, na ndio maana wanadiplomasia mbalimbali walizungumza na kueleza kwamba vita hivi kufikia mwisho kupitia mazungumzo haya ya amani huko nchini Switzerland bado. Zaidi ya miaka miwili baada ya Urusi kuivamia Ukraine, viongozi na maafisa wakuu kutoka zaidi ya nchi 90 walijadiliana kwa siku mbili mwishoni mwa juma kwenye eneo la mapumziko lenye milima huko Bürgenstock nchini Uswizi ili kujaribu kutafuta suluhu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipongeza mafanikio ya kidiplomasia mkutano huo ambao Urusi haikualikwa. Mazungumzo ya Jumamosi na Jumapili yanatoa fursa ya kuandaliwa mkutano wa pili wa amani wenye dhamira ya kupatikana kwa suluhu ya haki na ya kudumu ili kuvimaliza vita hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumapili amesema Urusi na uongozi wake hawako tayari kwa amani ya haki. Aidha, Moscow imezidisha harakati zake za kijeshi kwa lengo la kuudhibiti mji mkuu Kiev, ambao itautumia kama shinikizo ili kuanzisha mazungumzo. Wiki iliyopita Urusi ilisema iko tayari kusitisha vita mara moja ikiwa Ukraine itaachana na azma yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO na kuondoa wanajeshi wake katika mikoa minne ya Ukraine iliyonyakuliwa na Urusi, masharti ambayo Kiev iliyataja kuwa ni upuuzi mtupu. Leo hii mkuu wa idara ya ujasusi wa Urusi na mshirika wa karibu wa Putin Sergei Naryshkin anasema ikiwa pendekezo la mkataba wa amani lililopendekezwa na rais wa Urusi lilikataliwa, basi masharti yajayo yatakuwa magumu zaidi. Kumbuka, tamko la pamoja la mkutano huo lililoungwa mkono na nchi nyingi zilizohudhuria linaeleza kuwa ili kufikia amani kunahitaji ushirikishwaji na mazungumzo kati ya pande zote na kusisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru na uhalali wa eneo la mataifa yote ikiwemo Ukraine kwa kuzingatia mipaka inayotambuliwa kimataifa. Tamko hilo, kumbuka, limeongeza kuwa tishio lolote au matumizi ya silaha za nyuklia katika vita havikubaliki na usalama wa chakula ni lazima usitumiwe kama silaha ya vita, na kuhimiza zoezi la kubadilishana wafungwa wa vita na kurejeshwa nchini Ukraine kwa watoto wote waliohamishwa na raia wanaozuiliwa kinyume cha sheria. Kumbuka, muda mchache uliopita ikulu ya Kremlin imesema matokeo ya mkutano huo yalikuwa ni sawa na sifuri na kudhihirisha kwamba mazungumzo yoyote bila kuishirikisha Urusi hayawezi kuwa na mafanikio yoyote. Lakini hadi sasa haijafahamika wazi ni lini, wapi na namna gani mazungumzo mengine ya amani yatafanyika na kuweza kuishirikisha au kushirikisha taifa hilo la Urusi. Vilevile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa imetungua maroketi na ndege kadhaa zisizo na rubani za Ukraine ndani ya saa 24. Shirika la habari la Press TV limetangaza kuwa Wizara ya Ulinzi ya Russia imetoa taarifa na kutangaza kuwa kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la nchi hiyo kimenasa na kuziharibu ndege zisizo na rubani 54 za jeshi la Ukraine. Taarifa hiyo imeongeza kuwa idadi kadhaa ya maroketi ya HIMARS ya jeshi la Ukraine yamedhibitiwa na kutwaliwa na jeshi la Russia kwenye operesheni hiyo. Kadhalika, kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi kimefanikiwa kuharibu mabomu kadhaa ya kuelekezwa ya jeshi la Ukraine. Mkuu wa majeshi ya Ukraine ametangaza kuwa vikosi vya nchi hiyo vimepigana vita 74 na Russia katika maeneo tofauti katika muda wa saa 24. Amesema vikosi vya Russia vimeendelea kufanya hujuma za anga dhidi ya maeneo mbalimbali ya Ukraine, hasa kwenye eneo la Pokrovsk, na amedai kuwa wanajeshi wa Ukraine wamefanikiwa kuzima aghalabu ya mashambulio ya Russia. Hii ni katika hali ambayo Rais Vladimir Putin wa Russia anasisitiza kuwa mzozo wa Ukraine utamalizika kwa kukubaliwa matakwa na masharti ya nchi yake. Kumbuka, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye ameshiriki mkutano huo wa amani huko Uswizi amepongeza mafanikio ya kidiplomasia mkutano huo ambao Urusi haikualikwa, na amesema kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin hana nia kuvimaliza vita hivyo na inabidi azuiwe kwa njia yoyote ile, aidha ya kijeshi au kwa kutumia diplomasia. Sasa tukiweka kando hayo, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa masuala ya amani na usalama SIPRI imesema leo kuwa mataifa yenye silaha za nyuklia yanaimarisha uwezo wa silaha zao za nyuklia katika muktadha wa migogoro inayoendelea duniani kote. Kulingana na ripoti hiyo iliyochapishwa na taasisi ya SIPRI, idadi ya vichwa vya nyuklia vilivyowekwa katika hali ya tahadhari inaongezeka kwa kasi. Mkurugenzi wa taasisi hiyo ya kimataifa ya utafiti wa masuala ya amani na usalama Dan Smith ameeleza kuwa ongezeko la idadi ya vichwa vya nyuklia kunatia wasiwasi. Kadhalika, ripoti hiyo imesema idadi ya maendeleo ya silaha za nyuklia pia imeongezeka huku mataifa yenye nguvu za silaha za nyuklia zikionekana kutumia nadharia ya kuyatisha mataifa mengine kutotumia silaha zao za nyuklia, la sivyo huenda zitashambuliwa iwapo zitafanya hivyo. Vilevile, Korea Kaskazini ni miongoni mwa nchi zenye silaha za nyuklia, na kati ya jumla ya vichwa vya nyuklia 12,121 vilivyoorodheshwa duniani kote mnamo mwezi Januari, karibu 9585 vilikuwa sehemu ya hifadhi ya kijeshi kwa ajili ya kutumika. Takriban vichwa 3904 vya nyuklia tayari vimeunganishwa kwenye makombora na ndege za kivita, idadi hiyo ikiwa 60 zaidi tofauti na mwezi kama huo mwaka uliopita. Kulingana na ripoti hiyo, vichwa vilivyobaki vimehifadhiwa. Kwa miongo kadhaa, idadi ya silaha za nyuklia duniani kote imekuwa ikipungua tangu kumalizika kwa vita baridi. Hata hivyo, licha ya kupunguza hifadhi zake za nyuklia, Marekani na Urusi bado zinamiliki idadi kubwa ya silaha zote za nyuklia duniani. Kulingana na SIPRI, nchi 9 zina silaha za nyuklia. Kando na Urusi na Marekani, zipo pia China, Ufaransa, Uingereza, Pakistan, India, Israeli na taifa la Korea Kaskazini. Sasa nikupeleke kwenye vita vya taifa la Israeli dhidi ya Palestina. Harakati ya Hezbollah ya Lebanon imefanya mashambulio dhidi ya maeneo ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni, ikiwa ni kujibu mauaji ya hivi karibuni ya Israeli ya kamanda mmoja mkubwa wa harakati hiyo huko kusini mwa Lebanon. Sami Abdallah anayejulikana zaidi kwa jina la Abu Talib aliuawa shahidi pamoja na watu wengine watatu katika mashambulizi ya Israeli ambayo yalilenga jengo la makazi ya watu katika mji wa Jwaya wa kusini mwa Lebanon Jumanne iliyopita. Hezbollah ilisema kwenye taarifa tofauti Jumamosi kwamba vikosi vyake vimepiga kwa makombora ya kuongozwa kwa mbali vifaa vya kijasusi vya Israeli na mifumo ya rada kwenye mlima Meron pamoja na kundi la askari wa utawala huo gasibu, ikiwa pia ni katika kuendelea kuwaunga mkono wa Palestina wa ukanda wa Gaza. Sehemu moja taarifa ya Hezbollah imesema, katika kuunga mkono watu wetu imara wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza na kuunga mkono mukawama wao wa kijasiri na wa heshima, na ikiwa pia ni sehemu ya jibu la mauaji yaliyofanywa na adui mzayuni katika mji wa Jwaya, wanamukawama wa Kiislamu wamepiga makao makuu ya kitengo cha ufuatiliaji na uendeshaji wa anga kwenye kituo cha Meron cha Wazayuni kwa makombora ya kuongozwa kwa mbali, sambamba na kuteketeza sehemu ya vifaa na rada zake.
Vilevile duru za habari zimetangaza kuwa kambi moja ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni karibu na ukanda wa Gaza imeteketea kwa moto baada ya kushambuliwa na wanamapambano wa Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Kwa mujibu wa Iran Press, brigedi za Izzuddin al-Qassam zimeshambulia kambi ya kijeshi ya Kisufim ya utawala wa Kizayuni wa Israeli karibu na ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Kizayuni, shambulizi la makombora la Hamas dhidi ya kambi hiyo limesababisha kuwaka moto maeneo yake. Vyombo hivyo vya habari vya Kizayuni vimetangaza pia habari ya kuendelea kuwaka moto mkubwa katika maeneo ya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni kutokana na mashambulizi ya Hezbollah Lebanon. Na hadi tunaripoti habari hii, maeneo hayo ya Wazayuni yalikuwa yanaendelea kuteketea kwa moto. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.